Ni ya kwenu, dawati la kwanza, la pili na la tatu, msikae skata, yaani mbanane kabisa first year. Nataka ni kwa muda huu continuous, mmoja mwenye kishirikishi kifupi. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Continuous mmoja, mmoja kifupi sana, only 2 minutes.
Chini hapa. Hebu niambie, baada ya kuona umekuwa selected University of Dar es Salaam, kipi kilikujia kichwani mwako?
Amina, nilimshukuru sana Mungu na nilitoa sadaka ya shukrani.
Mchapie Mungu, anajua nguvu ya kushukuru. Haleluya. Swali la mwisho, niambie, baada ya kufika University of Dar es Salaam, kipi umekipenda?
Amina, nimependa jinsi ambavyo watu wanamtukuza sana Mungu. Mungu ataendelea.
Ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu. Si mimi, si akili zangu. Ni wema wake Yesu. Ni wema wake Baba. Ni wema wake Yesu. Si mimi, si akili zangu. Ni wema wake Yesu. Ni wema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lilian Paul, nasoma Bachelor of Arts in Mass Communication.
Asante, Mass Communication. Nataka unijibu maswali yangu mawili tu. Baada ya kufika University of Dar es Salaam, kipi hujakipenda?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho sijakipenda
Eh? Hauna?
mpaka sasa sijaona, yaani nilipofika huko nimeshasema kwamba kuna kitu kibaya.
Mchapie Mungu makofi ya shangwe tena. Mchapie Mungu makofi ya shangwe. Hebu niambie, baada ya kufika University of Dar es Salaam, mtu wa kwanza uliyekutana naye alikwambia neno gani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara ya kwanza nimefika hapa nilikutana na mkaka mmoja yuko pale nje, akaniambia anatafuta watu wa USCF, akaniambia niyo ni from Ukwata to here. Yaani kwa nilijiona ni mtu mwenye bahati sana, kwa sababu ni kitu napenda. Wakati nafika, yani nilitaka tu first nijue.
Haina shida, siku nyingine usichelewe. Aya, sasa mwanangu, na maneno machache ya kukwambia.
Ndio mama.
Kwanza nashukuru sana mwanangu, umeniheshimisha.
Ndio mama.
Yaani umeniheshimisha sana. Umechaguliwa chuo kikubwa sana Afrika Mashariki.
Ndio mama.
Mwanangu, ninachokusihi, nina maneno machache sana ya kukwambia. Mwanangu, umepata nafasi ya kipekee sana. Kwa hiyo huko unapoenda unakutana na watu tofauti tofauti, wamelelewa katika malezi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kile nilichokulea usikiache mwanangu. Utunze sana maadili mema. Mungu amekutoa mbali, hajakuacha. Yaani umepata nafasi ya kipekee sana. Ninachokuomba mwanangu, ukalishike sana neno la Mungu, ishike sana ibada. Yaani neno la Mungu likae ndani yako. Usome sana, usali, ninaamini hautapungukiwa na kitu. Na kuomba mwanangu ukasome sana.
Amina mama. Amina mama.
Amina. Nakutakia baraka za Mungu mwanangu.
Nashukuru sana mama, na mimi naamini mwanao sitakuangusha, ila unapoomba nikumbuke kwenye maombi.
Amina, safari njema. Amina mwanangu, Mungu akutangulie.
Amina mama. Bye mama.
Aya, bye.
Bye.
Aya, safari njema.
Haya mama. Haleluya. Rafiki yangu wewe.
Shoga yangu, mpaka saa hizi umeokoka?
Kati. Bwana asifiwe.
Amina, mzima za siku.
Mzima sijui wewe.
Kumbe nao umechaguliwa hapa.
Nzuri. Ndio na mimi nimechaguliwa hapa.
Hongera, karibu. Wow, jamani nimekumisi.
Asante. Nimefurahi kukuona.
Karibu. Vipi, unasali kanisa gani?
Mimi hata sijui, yaani unaponiona ndio nimeshuka hapa.
Wewe si ulikuwa mwana UKWATA, tulikuwa wote.
Ndio nilikuwa mwanamkate.
Mimi mwenzio nimepokelewa UKWATA shoga yangu.
We.
Nimepokelewa, kuna kaka mmoja yuko pale, twende nikupeleke akuandikishe, maana mimi mwenyewe nishaandikishwa tayari.
Ah, jamani asante sana.
Haya, twende.
Nimefurahi.
Haya, karibu, karibu UDSM dada.
Haya, asante.
Hapa ndo UD dada, unasoma, unasoma dada, na kanisani unaenda vidimbwi, lakini ujiangalie, lakini twende kanisani kwanza.
Naona majengo makubwa makubwa jamani. Ni kweli.
Karibu tena.
Nimerudi shikamoo.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Angalia usianguke. Karibu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kishilingi.
Kishilingi. Nafurahi sana kukuona Kishilingi. Karibu katika chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam. Sawa eh?
Asante kaka.
Sasa usajili ushafanya au mwenzako amekusaidia?
Usajili ndo nini?
Hali imefungua?
Alisi.
Eh.
Nimefungulia wapi?
Hata hali sijafungua.
Sijui kaka, yaani unaponiona ndo nimefika, mimi sielewi chochote, sijui chochote.
Na akaunti ya benki umefungua?
Akaunti zinafunguliwa mlango upi?
Haya, hauna kupiga hizo hela utawekewa kwenye Tigo Pesa.
Tigo Pesa.
Unatakiwa ufungue akaunti, kuna bumu kwanza unalijua.
Bumu ndo nini?
Hem, tuachane na hilo kwanza. Mwenzako atakuelekeza maana ni mwenyeji. Ngoja kuandikisha.
Ah.
Umesema unaitwa Kishilingi nani?
Kishilingi atupakile.
Kishilingi Atupakile. Ah, sawa.
Ndio.
Sasa nakuandikisha, alafu shika hiki kipeperushi. Huku nyuma utaona orodha ya makanisa. Suli, umesema unasali wapi?
Mimi nasali KKKT.
Huku ni USCF UKWATA, sawa eh? Ndio hili hapa la kwanza.
Ah.
Sasa maelezo mengine, ratiba za ibada hapa zipo, tunakuomba uhudhurie na uambie wengine, maana sisi hatuna uwezo wa kuwafikia wote. Sawa Kishilingi?
Ndio. Asante kaka, Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Akubariki mno.
Amina sana. Na mimi nimefurahi kukuona Kishilingi.
Nimefurahi. Amina kaka.
Amina, bye.
Barikiwe sana.
Bye.
Amina.
Haya, tuonana baadaye. Nyie mwaka wa kwanza.
Ndio, sisi mwaka wa kwanza. Kuna kipeperushi
Hebu kwanza. Peperushi.
cha ratiba za ibada.
Ratiba za ibada. Yaani mbona unakunja? Kwani si ushaishika kichwani?
Hajashika ratiba bwana.
Haya basi jamani, na mimi first year mwenzenu.
Ah.
Nilikuwa Aya, acha begi mama.
Utanilipia?
Kwa nini mimi mwizi?
Kuna ada.
Kwa hiyo kufika leo leo ile kaka kakushawishi. Sawa.
Niliweke hapa eh?
Ah, nenda nenda nenda.
Aya.
Nenda.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimefurahi kuwaona.
Majeshi majeshi yakipiga yakiua yakiwasha moto. Sasa kwa kuwa muda wetu umeenda, kwa kuwa muda matangazo, alafu mambo mengine yataendelea. Amen. Nashukuru kwanza wote ambao mmetoa nafasi hii kukusanyika mahali hapa. Bwana awabariki kwa kweli. Lakini kutokana na muda umeenda, nisiwacheleweshe sana, muende library sasa kusoma. Mwende library, ndio mwende library. Mtaenda library. Msiwe watu wa kuzima moto, maana sasa hivi moduli zishaanza. Msiwe kama dada yenu ni zima moto huko. Kuna mazima moto huko. Kuna zima moto huko, kuna zima moto, mtaelewa. Dada zenu watawaeleza. Msije kuwa zima moto. Kwa hiyo nisiwapotezee muda wenu sana, nisome matangazo kama nilivyokwisha kuyasema hapo, alafu niwaache mwende library kusoma na niwaombe muendelee kuja ibadani. Pia mwakaribishe na wengine ambao hawajaweza kuwafikia. Sawa wapendwa? Amen. Basi kwa hayo machache tushiriki neema. Amen.
Zimamoto ndo nini?
Usinisumbue. We shilingi, wewe Nyamjigi. Na nyenye kwanza kamshilingi. Unakuja na gauni la kitenge. Kuzima moto sio magari ya njano na mekundu. Maana yake ni kwamba sasa hivi tumesoma. Sasa niko mwaka wa mwisho. Nimepanda. Unajua Yombo kule kupanda na kushuka, mabegi ya karanga ya bure. Nyie watoto mmesoma sasa hivi mnatakiwa zile slide. Mkifundishwa leo jioni unazipitia. Maana ya kuzima moto ni kwamba unasoma, unafundishwa darasani, lakini zile slide hauzipitii. Unakuja wewe hujui slide wewe. Mimi nasoma, najua nukuu.
Ile ni yangu.
Nukuu yani zile notes unatakiwa mzipitie. Sawa watoto? Haya, tuondokeni. Hebu simama bwana. Sifuri namba ya simu 0781192011. Haya bye. Tutakutana baadaye kanisani, sawa?
Oh yes, mama pale. Kale mama ni yangu nakwambia.
Oya, hii inakufaa mwana.
Inanifaa kabisa na hii. Mimi nakwambia wiki mbili kitu nimeipata ni yangu.
Sema kwa kodi hizo mwanangu.
Tunaona kule Makidimbwi nini? Kule Kigamboni wapi kule?
Kwa kodi hizo tuchukue ile mama.
Hii mama ni yangu nakwambia. Ah, kwani unaonaje mama, kwani kivipi yani?
Kuliko kumchukua mama kwa kodi hizo wewe.
Wewe ni kama unaona mapigo fulani vya kijanja yani.
Unajua sikiliza basi.
Wewe maana wewe usiniteteza kwa
Sikiliza basi cha nini aje?
Nipange sasa.
Ile mama ni mtu wa kanisani, au sio?
Ni mama naelewa.
Lazima ukae kipasta pasta hivi.
Sasa nikaje kipastari sio ni kama mapigo ndio yenyewe. Unazingua maana sasa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, kwa hiyo nipange sasa kufanyaje?
Hakuna kitu. Hakikisha kodi alafu anze kwenda kanisani.
Kwa hiyo nikanunue masuti nini? Nitokelezee nini?
Mashati alafu anze kwenda kanisani.
Ataingia kingi mwenyewe. Ah, sasa ndio hiyo magoli salamu, lakini sikia sasa. Mimi najua unaona yule rafiki yake fulani hivi yule anaimba kwaya pale hivi sijui anasema USCF.
Mwanamvua huyo.
Huyu mwanamvua. Ndio maana sasa yangu unaelewa mambo, unaelewa mambo. Sasa nikwambie nini? Yule mimi unajua ndio Mose. Ndio Mose.
Na kujua chali yangu bwana.
Siwezi kupanga mama mimi.
Yaani unakula kaya mpaka leo bado ni domo zege chali.
Natetemeka tetemeka kama na kaswende.
Sema imeisha.
Kwa hiyo sasa wewe unajua nini?
Hiyo niachie mimi. Hiyo niachie mimi.
Kampange yule rafiki yake. Nakuachia mama.
Niachie mimi.
Magoli aisee.
Haina kweli chali yangu.
Au si? Mwenzetu mama.
Fresh.
Mwanamvua? Mwanamvua bwana, mbona naita sana, unafanya nini huko ndani?
Sasa hivi wale watumishi wale wanakuja huko hosteli. Twende twende twende. Sasa nikasema
Wanakuja mpaka huko. Sasa
wanakuja wanatupa vikaratasi. Yaani mimi hadi siwaelewi. Yaani wanatushurutisha.
vika hawatoi hela. Vikaratasi vya nini?
Na wenyewe hawana hela.
Sasa sikia, mimi na mpya. Na bonge la jambo cha yangu. Unamjua yule rafiki yangu yule? Si yule rafiki yangu nakuaga naye mara nyingi.
Yule mfupi mfupi.
Yule yule. Yule anapiga makapelo yake hivi ni aje kama mbeba. Ni aje. Sasa sikia. Kuna ile mama ile imekujaga hapa hivi unakaa naye ile.
Hapa.
Sile na mama gauni.
Ile na manani ya masoro masoro.
Naendaga makanisani nini hivi najifanya nanyenyekea sana nini.
Hebu kaa kwanza.
Sasa sikia. James kaielewa.
Huyo James.
Huyo.
Sasa mbona umekuja?
Sasa sijua James tena domo zege. Domo zege ndo kanituma mimi sasa nije nifanye mambo na mimi ndo nikaja kwako najua huyo huyo unayemuona mjanja hana kitu, hajui kuongea.
James.
Sichunga alafu mshamba sina shanga.
Toto la chui domo 10,000.
Alafu mshamba hii. 10,000 mbona kazi ndogo hiyo?
Yaani huo mchongo haukamiliki bila
10,000 karibia 10,000 kitu kidogo. We cha msingi kwanza unganisha. Mambo yakae sawa. Mimi nataka chali yangu ampate unaona hivi.
kweli, lakini kweli atapata na hela atakumbuka.
Serious. Anayo hela, James ana hela, amekata majani ya ng'ombe huko kwa mama nani, kwa mama Subira kule. Anayo hela.
Leta simu nikupe namba, leta simu yako.
Haina shida, haina shida.
Fanya haraka. Unataka aje?
Haina noma.
Mama mama nilume.
Hakika mcha. Alafu sasa na wewe uweke mambo sawa.
Sasa unasikia? Akipiga ifanye ni pasta, yaani asije anamjua Mungu, hata sijui wapi huko.
Haina noma.
Sijifanye kwamba hii cheri cheri yake hata mpata.
Amekubali kwenda kanisani na amekubali kubadilisha hizo mavazi. Kwa hiyo yani hiyo ni kazi ndogo.
Na basi mwambie James anitupe ile namba yake nijue, akipiga kwa yule dada nikijua ni wako.
Haina noma.
Basi usichelewe.
Poa, haina noma. Haina noma, haina noma.
Hujaondoka.
Asante bwana.
Yule kaka, yule kaka. Yaani Wanyakyusa jamani.
Nilikuwepo kwenye maombi binafsi.
Maombi binafsi, yani unaomba peke yako.
Yaani naomba Mungu mahitaji yangu binafsi pale
Leo hiyo hata hujashika moduli, sijui wanaita modula, sijui huko. Hujashika, hujaingia darasani, una maombi binafsi.
Mungu kwanza.
Ah. Haya. Mimi nimetulia zangu.
Ila mimi nimekosa chakula wakati natoka kanisani pale ambapo nilielekezwa na yule kaka kwamba tunakula, nilipofika wamefunga kwamba nina njaa, ila nitalala tu. Mungu ni mwema, nitapata usingizi.
Fanya maombi. Alisemaje sijui. Sijui watakatifu wanashiba majani majani. Majani ya mti wa uzima.
Amina.
Utashiba. Ukome.
Simu yangu inaita, alafu namba ngeni. Nisije nikapokea ukakuta ni Freemason.
Pokea simu basi, simu.
Halo.
Halo, mambo.
Poa, shikamoo.
Shikamoo tena mambo, mbona unaita mambo za kitoto toto? Sema mambo, sema mambo.
Naongea na nani?
Unaongea na Majaliwa mwokoaji hapa. Wewe ni Majaliwa mwenyewe. Unajua Majaliwa wewe? Ndio huyo mimi yani nakuokoa mimi na wewe na familia yako yote.
Sema anaitwa Majaliwa. Ma eh?
Sasa sikia nikupange, achana na jina langu utaelewa tu kwa mbele kwa mbele. Sasa unajua nini?
Eh. Ndio.
Sasa mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa yani nimekuelewa ile kinyama.
Unamaanisha nini?
Uelewi nini sasa hisi?
Leo umekubali kupita mpaka watu wakati sema
Nini sasa?
Ndio, ndio, ndio.
Ndio hivyo sasa yani sikia sasa. Sasa sikia mwanangu. Mimi kuna mahali nataka nidumbukie hapo hii nani weekend.
Eh.
Najua una mambo ya kanisani kule mamikesha nini, lakini sasa sikia.
Ndio, namkesha. Eh.
Kuna sehemu pale nani Kidimbwi. Unapajua Kidimbwi wewe?
mpaka unapajua
Kama uta na sasa unajua nini?
Eh, napajua. Eh.
Ile Jumamosi usiku tutaenda kushinda pale Kidimbwi.
Usiku hapana, mama alinikataza.
Mama yuko wapi sasa? Mama siko nyumbani, sio sumbufu mwenyewe aisee.
Usiongee mambo ya mama. Usiongee mambo ya mama.
Kwa nimwambie nitaenda.
Sasa sikia, hata kama una nauli wewe niambie, kama una vocha niambie.
Haya, nitakuja.
Mimi ndo Majaliwa mwenyewe yani.
Wewe unasikia? Unasikia?
Niambie.
Anakuja.
Sawa, yani
Anakuja.
magoli hayo sasa, yani ndo mambo hayo sasa tunapendaga sisi.
Fahamu. Huo.
Au sio?
Hii hapa.
Nishapata mama hiyo. Imeisha hiyo. Yaani ndo maana nakubali. Sasa sikia nini? Ngoja kwanza nisikilizie mama, najua itanipigia simu muda sio mrefu. Ngoja. Hapo basi endelea sawa. Sawa. Sawa.
Njoo nikuonyeshe sasa waliposimama.
Na hapa hivi anaiona kama naimba kwaya Mtakatifu Cecilia pale. Kwa hiyo hataogopa, atajua ni mtumishi tu na yeye. Kwanza nikianza kumwambia Yohana 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Nimekuomba umenipa. Hai.
Unaona sasa? Angalia pale chini block pale. Pale chini angalia. Unaona wale wawili? Unamuona yule mwenye kofia? Ah, hana kofia. Yule mwenye shati. Huyo huyo. Sasa urudi hapa. Kwanza, hebu tumpigie simu. Yo, kapotea bure.
Na mtu anapiga hapa ise nani tena?
Unasikia Majaliwa?
Mwanamvua.
Sasa hivi usitaje jina langu.
Niambie. Sawa.
Muhakikishe anavuka barabara vizuri.
Unampangaje hivyo kama masaa yake sina wewe?
Haya, nitaenda.
Mbo.
Shikamoo.
Cha nini hivyo mbona unajibana bana? Kwa nini nanuka sio?
Hamna. Hapana.
Sasa mbona unaogopa ogopa? Sasa unajua nini? Sasa tunaenda pale, nasema inaitwa Kidimbwi.
Sipajui.
Kule Kidimbwi tunaogelea. Unajua kuogelea?
Hii kwanza naogopa maji.
Nakufundisha, usiogope, unaogopa nini? Kwani mimi unaona kama ni Majaliwa ukizama na kuokoa. Mimi nakuokoa kabisa, mimi kupiga mbizi na zama hadi kila kirefu kule.
Sawa.
Kwa hiyo siwazi, unaelewa eh?
Sawa. Sawa.
Twenzetu bana tukaruke mabata nini.
Nishike sasa, nilikatazwa na mama.
Sasa tushike nini? Unataka ushuke na nani sasa? Unataka ushuke na hasira au? Mimi nikushike mimi. Twenzetu.
Kamshiriki yuko wapi? Kamshiriki mmemwona? Afu joto niwaambie, msione sisi, msione nyani akaweka kakwepa mishale mingi. Mnatoka ndichi shauri yenu. Nishawaambia.
Sasa lini maisha yangu yameharibika? Oye, mama yangu nataka kumwambia nini? Ona sasa mimi nimekuwa mjamzito. Nitakuwa mgeni wa nani jamani? Yule mdada amenidanganya. Eti kula kuku jamani, wakati nilizoea kula maharage. Wote mie.
Jamani, hizi kelele za nini? Ndio lazima moto la watoto. Kuzima moto sio kulia jamani.
Wewe. Hebu kwanza nyie tulieni kwanza.
Nyie, hii rumu hii na nini?
Tulia. Tulia. Mi jamani, chumba changu. Chumba changu da.
Nilisema.
Kaa hapo. Haya mpaka watu wamesikia.
Kwa akili jamani. Mungu kwanza, kusoma kwanza. Sawa? Nyie watoto. Wewe Nyanjige, kamshiriki mwanamvua. Wewe Nyanjige mdogo. Uko kwenu mliaga kweli? Jamani. Keep quiet. Keep quiet. Sasa niwaambie ndugu zangu, kupata mimba sio mwisho wa kusoma. Sawa eh? Mimba sio mwisho wa nini? Wa kusoma. Mama kaza buti. Beba kilicho tumboni, akili kichwani, soma. Mimba ina miezi miwili na isiyo na tabia.
Wadogo zangu